Yes bwana, mambo vipi mtazamaji wa M15 TV, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Niko na ndugu yangu hapa katibu wa tawi la gerezani hapa Kariakoo, mmoja kati ya watu muhimu sana hapa bwana. Mimi nimekuja lakini sitaondoka kama nilivyokuja, nimekuja kama kupokea uponyaji bwana. Kwema bwana, mambo yanaenda, muda mrefu sana hatujaonana.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo mazuri. Ndugu yangu Bwana Jonas, muda mrefu sana nafikiri harakati za maisha zinatofautisha muda mwingine.
Yeah, sure.
Naam.
Bwana mimi na wewe bwana, mara ya mwisho kukutana Young Africans alikuwa katika michuano ya kimataifa na tuliwasiliana. Bahati nzuri hatukuweza kufanya interview, lakini tuanzie hapa kwanza. Safari ya Yanga na kimataifa imeishia hapo, ni kama vile mna bahati mbaya na robo fainali. Mmeshiriki msimu ule, baadaye mmerudi mlikotokea. Nyinyi tena sio wa kimataifa, katibu.
Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ndugu yangu Bwana Jonas kwa kutukutanisha. Tupo katika mwezi mtukufu, ametujalia uzima na afya, tunaendelea na swaumu. Lakini pia nikushukuru ndugu yangu Bwana Jonas kwa kunitembelea gerezani Kariakoo na ofisi yetu hatari.
Mna ofisini hapa hatari, inapendeza.
Kwa kuanzia hapo ulivyozungumzia kwamba kwa bahati mbaya, nafikiri ungeweka nukta tu hapo hapo. Ungeweka nukta tu hapo kwamba sisi tuna bahati mbaya. Champion League sisi Young Africans tuna bahati mbaya. Yaani mimi sioni tatizo lolote ambalo Yanga limeshinda kutupeleka hatua robo finali.
Robo finali.
Kwa sababu kwa experience yangu mimi kama katibu na baadhi ya commitment yangu ambayo na tawi tunajitoa kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri. Mimi na viongozi wenzangu tunashiriki baadhi ya tunapoweza kufanya pale tunafanya, kwa sababu katiba yetu Young Africans inatuagiza kwamba tawi ni lazima lihakikishe tunaleta ushindi. Kwa hiyo sisi kama tawi na viongozi tumepewa dhamana, lazima tupambane tuone namna gani timu inafanyaje inapata matokeo mazuri. Lakini imekuwa kwetu hatupati kile ambacho tunakitoa. Return inakuwa ya ovyo sana. Sababu nikutuambie tu ndugu yangu Jonas, Young African kupitia Rais Engineer Hersi, ndio hii Young African ambayo tumeenda hatua ya finali shirikisho, na ndio hizi hizi kamati za mashindano ambazo chini ya mwenyekiti wetu Gumbo, ndio hizi hizi kamati ambazo zimepambana kufika hatua hiyo ya finali shirikisho, na ndio hatua ile, na hizi kamati hizi na uongozi huu ambao tupeleka hatua robo finali ya kukutana na Mamelodi Sundowns, ndio. Lakini imekuwa kwetu tunapata bahati mbaya sana kuqualify hatua za robo, lakini pia kwetu haiwezi kuwa big deal sana kwa sababu Young African kupitia kwa Rais Young Africans Engineer alisema kwamba target ya timu ni hatua makundi. Of course sisi timu yetu lazima kwanza tutengeneze consistency ya kufika hatua makundi kwanza. Tupazoee, tuizoee ili eneo.
Kama ambapo watani wenu walifanya.
Position, yes of course. Position ya hatua makundi tukishaizoea hapo tutapiga hesabu za kwenda hatua robo na nusu finali. Of course tumepambana kadri uwezo wetu, na misimu mitatu minne hii tumepata robo finali moja tu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu Young Africans tulipotokea na hapa tulipo sasa hivi, brother, ni maji na tui, yani vitu tofauti. Sisi tulikuwa kwenye renki za CAF, yeah, zofu hali.
Mlikuwa zofe hali
Kwenye renki za CAF tulikuwa nafasi ya 80 na kitu huko. Lakini sasa hivi tunazungumzia Young Africans, sasa hivi tupo katika top 10, tunacheza huko sasa hivi. Tumesogea. Kwa hiyo tuna deserve pia kupewa pongezi kwa hicho tukifanya. Lakini pia tunapozungumzia bahati mbaya, sisi Yanga tunafanya kila kitu. Viongozi wanajitoa kadri ya uwezo wao, wanatoa hamasa kwa wachezaji, bonus kubwa sana kwamba mechi fulani tukishinda tutakuwa na kiasi fulani tutapewa. Hiyo ni sehemu ambayo yani haipo nje ya mkataba. Mchezaji anapewa ile kwa ajili ya kumuongezea, kumotivate mchezaji afanye vizuri, matokeo yapatikane.
ili matokeo yapatikane kabisa.
Matawi tunapambana kadri ya usiku na mchana, tunapambana kushirikiana na uongozi, tunaomba dua za kutosha, lakini ndio imekuwa hivyo huko kwetu mtihani. Kwa hiyo sisi ukiangalia kwamba upande wa pili sio zetu mpata robo finali na misimu minne mpata robo finali. Robo zao finali ambazo zimetengeneza kwamba sisi zinatuhukumu leo hazikuwa na consistency hizo robo finali. Robo finali za wenzetu zilikuwa zina shirikisho klabu bingwa.
Yeah.
Shirikisho klabu bingwa. Na wakati mwingine hata makundi pia walikuwa wafiki Champions League.
Yeah.
Maana yake walikuwa wanatolewa huko wanaenda shirikisho. Kwa hiyo sisi tumekuwa tumeweka rekodi.
Kama inatolewa na Bianingara.
Sisi tumefika hatua ya makundi nafikiri mara tatu mfululizo. Hakuna timu iliyofanya hivyo kwa ndani. Of course, haya ni mafanikio ambayo tunabidi tuyazungumze.
Mfululizo non stop.
Lakini anapotokea mtu leo akasema kwamba Yanga tumefeli, Yanga sisi tumefanyaje? Yeye ndio alofeli, sisi hatujafeli.
Watu wanazungumzia kufeli kwa sababu ya Ukubwa wa Yanga na hatua ambayo wanafikia, ingawa direction ya klabu ilishatangaza kwamba wao kupitia rais wao walisema kwamba wanahitaji kufika makundi, lakini watu wanaona kama vile Yanga bado haistahili kuishia makundi.
Yes, of course, investment ambayo imefanyika kupitia kwa mdhamini wetu na mfadhili Ghalib Mohamed Said GSM, imefanyika investment kubwa sana ndani ya Young Africans, kwa sababu sasa hivi nazungumzia Yanga tumetoa wachezaji zaidi ya 3 au 4 ambao wameenda kwa mkopo, timu kubwa, ameenda Raja Casablanca Conte, ameenda Dumbia, Jessica Gabriel kuwa kaenda, katoka na nani. Kwa hiyo nafikiri hiyo inatoa majibu sahihi kwamba Yanga sasa hivi tumekuwa na ukubwa mkubwa sana. Kwa hiyo matokeo pia nayo ndio yanatuhukumu kwa kiasi hicho. Lakini mimi niseme kitu kimoja tu kwamba tunaendelea kupambana, tukate tamaa na tunaendelea kumtia nguvu viongozi wetu wa Young Africans kwamba hichi tumetolewa hatua hii tournament ya CAF. Tunaendelea tena kwa mashindano mengine ya ligi ya NBC na CRDB. Tuwekeze nguvu huko, lakini tunaamini kwamba tukifanya vizuri huku itatupelekea tiketi sisi ya kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao. Lakini nafikiri pamoja na kwamba tumekosa bahati, yapo ambayo ya kujifunza kwa upande wetu.
Wow.
Yapo ambayo tunahitaji kujifunza kwa ajili ya msimu unaokuja tuweze kuyakabili yale changamoto ambazo tumezipitia katika misimu hii ya nyuma ambayo imetupelekea sisi tusiqualify robo finali.
Mmejifunza nini?
Tumejifunza vingi sana. Of course tumejifunza kwamba kwanza mimi binafsi kwa upande wangu sisi Young Africans tuna ukarimu sana. Sisi wakarimu sana, yani tunawapokea wageni kama vile bwana, yani bibi harusi, yani tumevyompokea. Yani sisi hatunaga sasa ile nayo kidogo nayo bana, hii msimu unaokuja at least tupunguze.
Mbeleka. Mpunguze.
Watu wanakuja wana relax, yani wanaona kama vile wako nyumbani.
Hawashtuki yani.
Hawashtuki kama sisi tuko away.
Sasa.
Kuanzia mashabiki, sisi wenyewe tuna matatizo, hatuji uwanjani mpaka tupigwe kelele. Why? Tuko nyumbani sisi tunataka matokeo mazuri, tushinde, timu iende mbele. Lazima sisi wenyewe tuonyeshe sisi wenyewe wanachama na mashabiki. Lazima tuwe front. Enzeni viongozi wao ndio wataangalia wapi kuongezea ambapo pataita matokeo. Lakini kama sisi wanachama na mashabiki hatuendi uwanjani kusupport timu yetu, bado ni still tumeiangusha timu. Sababu mchezaji uwanjani anategemea shabiki ndio mchezaji wa 12 ampe nguvu. Sisi tunaona wenzetu kwa Arabuni. Wenzetu tunapiga kelele kiasi hata mchezaji wewe unampa, yaani mchezaji kama unamtisha.
Tishi yani.
Lakini sisi Yanga tumekuwa na ukarimu mno. Tunakimbia kwenye TV kuangalia mpira, baada ya kwenda uwanjani kutia nguvu tunaenda kwenye TV. Hicho kitu nafikiri wanachama na mashabiki Tanzania mzima tujifunze.
Tishi yani.
Sisi mara nyingi timu inafanya vibaya tunawaparama viongozi, lakini mimi nakwambia kitu kimoja tu. Chini ya uongozi huu Yanga, mimi tangu nipata akili timamu na nipata bahati, mimi ndo katibu wa kwanza ujue mwenye umri mdogo ambao nipata bahati kuongoza taasisi ya Yanga ngazi ya tawi.
Kabisa.
Ushanifahamu?
Kabisa.
Nishashuhudia mambo mbalimbali huko nyuma. Mimi nishakushiriki baadhi ya kwenye kamati za hamasa za kipindi ile Yanga ya Bakuli, nishashiriki Yanga Bakuli, michango nishashiriki, yani wakati ule katibu mkuu alikuwa Mkwasa.
Kwenye mchango sana.
Nishashiriki mle. Lakini kulikuwa tunaona kabisa Yanga jinsi inavyoendeshwa ilikuwa inaendesha yani inaendesha Kiswahili Swahili sana, kwa Kiswahili mwingi. Yani ilikuwa kabisa unaona kabisa hapa hii administration ilikuwa ni ya ovu sana. Lakini sasa hivi ukiangalia huu utawala bro, sasa hivi mpaka mfagiaji pale chooni pale Jangwani, mfagiaji chooni pale analipwa mshahara. Maana yake lazima afanye kazi kwa usahihi.
Sasa taasisi.
Ushanifahamu? Zamani sisi pale Yanga pale chooni ilikuwa tunafagia bure, tunajitolea tu. Tunachukua maji somewhere, tunaenda tunafanya usafi, maisha yanaendelea. Hamna ambaye anatulipa. Lakini sasa hivi mpaka mfagiaji afaje? Analipwa. Maana yake kwamba huu utawala umezingatia haki zote yani.
Sawa, kila mtu amezingatia kulingana na nafasi yake.
Kila mtu amezingatiwa. Kwa hiyo maana yake kila mmoja ambaye anaona ipo position ambayo yeye anachukua kinachostahili, ni lazima pia na yeye ajitoe inapasavyo. Kwa hiyo sisi mashabiki sasa hatuwezi sana kutengeneza lawama kwa viongozi, sababu tumetolewa kwa Champions League, lakini mimi nakwambia kutolewa Champions League sisi pia wanachama na mashabiki 75% sisi tumechangia sisi kutolewa.
Sio viongozi.
75% sio viongozi. Kwa mfano, kuna mechi ambazo tumecheza hapa kwa Mkapa za awali kabisa, za mtoano. Tulikuwa tufika hata mashabiki 3,000 4,000 tulikuwa tufiki kwa Mkapa. Uwanja ulikuwa mweupe. Can you imagine unatolewa pale na kwa? Kwa sababu mtu anakuja away, anakuta mshabiki hakuna, shtuki.
Naye anapata nguvu.
Kwa hiyo sisi inawezekana ni sehemu kwamba tunachangia timu kufanyaje? Kufanya vibaya. Lakini tunachukulia kawaida sana sisi. Yeah. Kwa hiyo viongozi wametimiza kile ambacho wao wamestahili kufanya, wamewekeza nguvu kwa benchi ya ufundi. Wachezaji tunaona wachezaji wazuri wenye quality tunaona ambao wanapambania Young Africans, lakini kama hivyo tumesema kwamba msimu huu kwetu umekuwa haukuwa mzuri, hatua Champions League tuna point 8 pia hatufikia point 9 ambaye ni FAR Rabat kaenda hatua Robo finali. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza na tunajifunza na tunajifunza. Lakini mimi wito wangu mkubwa ni wanachama na mashabiki kuangalia namna gani sisi tu play part nafasi yetu, kwa sababu mechi nyingi sisi hatuendi uwanjani.
Sasa. Sasa.
Mimi katika watu ambao walifurahi mechi kupeleka Zanzibar hizi Champions League, mimi ni kwa kwanza na kufurahi. Nilifurahi sana kupeleka kule. Kwa nini?
Kwa sababu uwanja ni mdogo.
Sio uwanja mdogo. At least watu wa Dar es Salaam sisi na pembezoni ya Dar es Salaam tungeweza kuimiss timu kuiona uwanjani. Yaani tunaweza kwenda uwanjani. Timu siko mbali Zanzibar. Tunaweza tukawa tunapata ile kihamu kwamba ile pale at least yani kwamba tunapanda boti tunaenda Zanzibar.
Kwamba sasa
Lakini pia Zanzibar asilimia kubwa wana Yanga ambao wako kule wanachama wako wengi. Umeona ule uwanja wamekuja wengi, walikuwa wapigiwi kelele na speaker.
wanaipenda sana Yanga ya sure.
Hakuna hamasa sio mchukue msanii.
Manake kwenye mechi za kimataifa kabisa namna spika namna nini, lakini watu wamejaa kabisa.
Of course, hakuwa na hamasa kwamba speaker sio mchukue msanii uzunguke naye. Ule uwanja ulikuwa unajaa Zanzibar. Kwa hiyo matokeo kwamba inaonekana wale jamaa timu walikuwa na shauku naye. Kwa hiyo nilivyoenda umeipokea vizuri na tulipata matokeo.
Sasa kwa mazuri.
Game ya kwanza FAR Rabat tumepata matokeo. Bahati mbaya tumepata mechi ya pili na Al Ahly tumeenda kutoa sare. Of course ipo siku tutamuokota tule mtu sababu ndo anatusumbua sana.
Cha mwisho mmeshinda goli mbili. Yeah. Na mara nyingi sana mkikutana basi lazima mahesabu yaharibike.
Of course mara ya mwisho sisi kumfunga yule pale alikuwa ni Nadir Haroub Cannavaro.
Sare sana. Tena penalty.
Ilipigwa kona ile ikapiga oku ile.
Kona.
Oku ikapiga kona oku ile. Ilikuwa penalty.
Yeah, sure. Kama sikosei 2016, 15.
Ile kwa Mkapa oku ile. Of course yeah. Oku kapiga kona oku ile bwana Haroub Cannavaro katia kamba.
Tambo.
Kwa hiyo ni muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo Al Ahly amekuwa mpinzani wetu mkubwa, na hata yeye mwenyewe nafikiri sasa hivi akiangalia katika renki za CAF na namna timu sisi zinavyo perform, anakuja kwa tahadhari kubwa sana. Haji kucheza na mtu ambaye ni dhaifu.
Sawa.
Anakuja kucheza na mtu ambaye ni
Najua kabisa huyu ni mshindani wangu.
ya.